Mfalme sasa ili akusanye chakula wakati wa mavuno ya miaka 7. Huyu mtu atakusanya chakula 5% kila mwaka katika miji yote, maana patakuwa na njaa ya miaka 7. Basi pate wapi mtu mwenye akili na roho wa Mungu anayekaa ndani yake kama huyu? Yusufu anapewa kazi hiyo hiyo sasa. Anaambiwa wewe sasa utakuwa waziri mkuu. Wewe ndiwe utakayekusanya chakula hicho, na kwa neno lako watu watakutii. Mimi, Farao anasema, mimi katika kiti changu cha enzi tu nitakaa, lakini kwa mambo mengine yote nakuachia. Kwa hivi Yusufu tayari amepewa madaraka ya kuwa waziri mkuu, anazunguka Misri yote na akakusanya chakula katika ile miaka 7 ya mavuno. Miaka 7 ya mavuno ilipoisha, pakawa na njaa. Baada ya miaka 2, ndugu zake wanatoka Kanani, wanakuja kununua chakula. Sasa katika kununua chakula, Yusufu anawatambua ndugu zake, lakini akaona kwamba kuna umuhimu wa kuwajaribu ndugu zake. Kwa hivi alihakikisha kwamba anawajaribu ndugu zake kwa mara ya kwanza na kuona kwamba ule ujeuri wameuacha, ile tabia yao wameiacha. Sasa ndugu zake wao hawakumtambua. Sijui Mungu alikuwa amefanya nini. Kitu cha ajabu, labda hata sura ya Yusufu ilibadilishwa na Mungu kiasi kwamba wasimtambue. Yusufu sasa ana wauliza ndugu zake kwamba nyie mmekuja kupeleleza nchi, ndilo kusudi lenu hapa, mmekuja kuangalia nchi yetu. Wakamwambia hapana bwana, sisi tu watoto wa mzee mmoja huko Kanaani huko. Ambaye huyo mzee anaitwa nani? Wanamwambia huyo mzee anaitwa Yakobo. Mmezaliwa wangapi? Wanasema sisi tumezaliwa ndugu 12. Mdogo wetu ana na baba huko nyumbani, na mdogo wetu mwingine hayupo. Hawakumwambia amepotea wala amekufa, wanamwambia hayupo. Ehe. Yusufu anamwambia aha, mtabainika sasa kwa uongo wenu mpaka mumlete huyu mdogo wenu. Maana anafikiria habari za nyumbani kwamba baba yake yuko hai na mdogo wake Benjamini yu hai. Sasa akawababaisha, lakini baadaye akamwambia yule mpimaji, ukiwapimia uwarudishie na pesa, kila mmoja umrudishie na pesa yake kwenye gunia lake. Vikarudishwa vile vitu vile vile. Lakini wakaenda, walipokuwa wanakwenda, amezuia mmoja wao anaitwa Simeon. Simeon amezuiliwa asiende mpaka huyu mdogo wao atakapoleta. Walipofika kwa baba yao ikawa ni kazi. Tulisoma juzi kwamba kwa baba yao ikawa ni kazi kubwa, lakini jambo kubwa ambalo Yusufu alikuwa amelifanya ni msamaha. Hasa kwenye lesoni yetu ya leo, jambo kubwa ambalo lilifanyika kwa Yusufu ni msamaha. Ndio maana kwenye fungu la kukariri anawaambia wala msiudhike wala msihuzunike, kwa sababu Mungu alinipeleka mbele ili niokoe maisha ya watu. Mwenye swali, je, huu msamaha Ambao Yusufu aliwasamehe ndugu zake. Tumeona nani mwingine aliyesamehe watu? Suzi. Ni mtu gani ambaye ulisoma na yeye aliyesamehe? Yesu. Yesu akiwa pale msalabani, Yesu ameshtakiwa, mashahidi wa uongo wametokea, hana kosa lakini wanasema kosa lake. Lakini cha ajabu anamwambia Baba, uwasamehe maana hawajui wanalolitenda. Hakuna aliyeomba pale kwamba tusamehe. Lakini Yesu anaomba kwamba wasamehewe maana hawajui wanalolitenda. Na hivyo tunaambiwa msamaha hauna lazima kwamba mpaka aliyekukosea aje akuombe. Wewe una uwezo wa kumsamehe hata kama hajakuomba kwamba nimekukosea unisamehe. Mwenye swali.
Mwenyekiti, kabla ya swali nifanye nyongeza moja kwenye ukurasa wa lesoni ya mwalimu, ukurasa wa 84.
Haya. Haya.
Umezungumza kipengele kwamba Yusufu amefananishwa na nani?
Sawa.
Maelezo kwa lesoni ya mwalimu yanasema Yesu na Yusufu wote wana mfano wa kushangaza, kwa sababu wote walisalitiwa na watu wa karibu yao sana.
Amina. Sawa.
Yusufu anasalitiwa na ndugu zake, lakini Yesu anasalitiwa na mwanafunzi wake.
Sawa.
Lakini anaendelea kusema kwamba wote walihukumiwa pasipo haki, kwa maana Yusufu anahukumiwa pasipo kosa lake kujulikana vizuri.
Sawa. Sawa.
Na maelezo ya somo lililopita yanasema Potifa alimhukumu tu, lakini hakumwamini mkewe.
Sawa.
Lakini unakwenda pia anasema kwamba wote walishitakiwa kwa uongo na kwa kuteseka kutokana na matokeo yake. Wote walisamehewa na kutukuzwa na Mungu. Lakini hapa chini mwisho, nikimbie kwenye ukurasa huo wa 84 chini kabisa, karibu na aya ya mwisho, ina maneno mazuri yanayosema hivi, ambayo yanatuhusu.
Amina.
Yesu alimaliza kwa kusema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Katika kitabu cha Luka 23 mstari wa 34 anasema kwamba maelezo mafupi, tunaweza kuwasamehe wengine kwa sababu Yesu ametusamehe, na hicho ndicho kiini cha somo la juma hili.
Asante.
Juma hili somo letu linatuongoza kuonyesha jinsi ya kusamehe wengine. Tusamehe wengine, na anasema hata kabla hawajatuomba msamaha, lakini sisi tuwe tayari kufanya nini? Kuwasamehe.
Asante sana. Swali la mwisho nauliza, mwisho wa kusamehe ni nini? Unapata nini? Mwisho wa kusamehe, aliyesamehewa na anayesamehe, mwisho wake ni kitu gani? Inakuwaje?
Huwa kuna faraja fulani ndani ya moyo ambayo ninaipata ya kwamba hapa nimesamehewa, ninakuwa huru.
Amina. Amina. Yaani unakuwa na amani, na yule ambaye amesamehewa anakuwa na amani. Mimi jana nikitoka shamba nilikamatwa na maskari. Naingia tu kwenye barabara ya lami kukata gari hivi, askari wananisimamisha. Wananiambia leta leseni yako. Nikamwambia iko nyumbani, mimi natoka shamba, leseni nimeacha nyumbani. Wananiambia twende Hedaru, ongoza gari Hedaru. Mama ananiambia oko utoka Hedaru, nimwambia nakwenda. Nilipofika pale mbele kwa madambo pale, nawaambia jamani, hivi kweli hamuoni mpaka na majani ya ng'ombe zangu mnanipeleka Hedaru? Wananiambia basi mzee rudi. Narudi. Wamenisamehe na nimerudi kwa amani kabisa na furaha. Kwa hivi tukisamehewa kama Yusufu alivyowasamehe ndugu zake, aliishi nao kwa furaha kabisa. Na sisi tunajua kwamba mwisho wetu wa kusamehewa na Yesu Ni furaha ya uzima wa milele.
Lakini mimi nilikuwa na swali hapa kwa Yusufu ya kwamba wale ndugu zake wakati wamekuja wamepatwa na njaa huko, si alifahamu hawa ni ndugu zangu, lakini wao hawakumtambua.
Haya, yeye alijua, hawakumtambua, na yeye hakutaka kujitambulisha kwake kwao mapema.
Ndio maana ili watambue kwamba ni Yusufu, akawawekea nafaka chakula chao kwenye magunia, akawawekea na pesa zao. Wakati wanafika huko, kwanza waliposifika njiani ndio wakashangaa wakasema, hela mbona tumeona pesa hapa ndeni? Basi baadaye wanafika tena nyumbani, kila gunia linalofunguliwa pesa zao zimerudi.
Ina pesa.
Hasa mi pale nikawa najiuliza hivi yule mzazi wakati wanafika wanafungua ile nafaka, wakati kile chakula kinafunguliwa yale magunia pale, hivi yule mzazi alijisikiaje? Maana ule mwaka tena walikula ukaisha, ukaja tena mwaka mwingine wa njaa, akawaongeza tena anawatuma kule kule.
Sawa.
Hivi yule mzazi, mi sijaelewa pale, maana jana nilipasoma kusema kwamba ina maana aliongeza hela nyingine au ni zile zile alizokuwa ametuma mara ya kwanza ndio wamemrudishia kule ili wakanunue tena chakula.
Hapana, ndio zile za kwanza ili wamweleze Yusufu kwamba walisahau yule aliyetupimia alisahau akaweka hizi pesa hapa.
Ulisahau.
Lakini kumbuka kwamba Simeon amezuiwa mpaka Benjamini atakapopelekwa.
Yeye amezuiliwa hajaenda mpaka Benjamini
Sasa Benjamini alipofika sasa ndio wanamweleza kwamba unajua bwana, tulirudishiwa hela zetu. Hela zako hizi hapa. Yule aliyekuwa anawapimia anawaambia hilo nalijua, nyie acheni tu, kaeni kila mmoja na kae na hela yake. Hilo nalijua, maana walifanya kuru. Sasa katika mara ya pili sasa kuondoka, Yusufu anafanya kitu kingine, anataka abaki na ndugu yake mdogo wake. Anamwambia yule ambaye anamwekea nafaka, kikombe changu ukiweke kwenye hilo junia la huyo mdogo. Anawekewa. Baada ya kwenda kwa muda fulani, etuma vantu maaskari nendeni, wamenibia kikombe changu. Huyo atakayeonekana na hicho kikombe arudishwe awe mtumwa. Wanapofika sasa wanacheki wanaanzia kwa mkubwa hakuna, wa mdogo Walipofika kwa Benjamin, likifunguliwa junia lake kinaonekana kikombe. Unaomba, unaona huyu ndiye mwizi. Kwa hivyo huyu ndiye anarudi akawe mtumwa. Sasa wanasema hapana, hatarudi mwenyewe, tunarudi wote. Wakarudi wote. Wakirudi wote, Yuda sasa anamwambia, anamweleza Yusufu historia yote kwamba mpaka mimi nimeweka dhamana kwa baba kwamba nisipomrudisha huyu mimi baba aseme lolote. Sasa aliposema vile, sasa Yusufu anagundua, anafukuza Wamisri pale, analia mbele ya ndugu zao, analia kabisa, na vantu kangive manyati ikave mvandu vako niwe vara jamani, minimi Yusufu ulamwe ni udhie vavande wedi hera yeva eva basi jamani, muende mumwambie baba mimi nimekuwa mtu mkubwa huku Misri, aje etu mamburie Farao we mura na fia kangi na igarilo na tonga na igari a vagira vintu vya vande. Akapewa na gari, baba yake akaja, wakapewa sehemu inayoitwa Goshen, wakakaa Goshen.
Labda mwenyekiti, tuboreshe hilo swali la mama.
Haya,
Yeye aliuliza tu kwamba kwa nini wale hawakuweza kumtambua kwa nini hawakuweza kumtambua Yusufu, lakini Yusufu yeye aliwatambua.
aliwatambua hata kwa lugha. Unajua palikuwa na mkalimani.
Sasa tujue, tuulize kwa nini wao hawakumtambua Yusufu?
ana neno tena.
Ehe.
Wale ndugu zake, kwa nini hawakumtambua Yusufu?
Wakati walipoachana alikuwa kijana mdogo, lakini baada ya kwenda katika nchi ile akawa mtu mkubwa. Kwa hiyo baada ya kumuona amebadilika na tena amekuwa katika ofisi nzuri, nadhani hapo ndipo walipoona hapana. Hawakuelewa kabisa kwamba ni yeye, kwa sababu wao yule walimuuza kama mtumwa. Kwa hiyo Hawakumtambua kabisa, lakini yeye aliwatambua kwa sababu waliachana wakati wakiwa wakubwa.
Anasema kwamba kama alivyosema kwamba kwa sababu alishaka washaachana miaka 20.
Sawa.
Kwa hiyo miaka 20 mkiachana na mtu ni mingi sana, inawezekana ukamsahau. Lakini pia Yusufu alishakaa Misri, alafu alishapewa madaraka. Mtu akipewa madaraka habaki katika hali ile ile.
Sawa.
Hata siha ya mwili inabadilika. Lakini pia anasema kwamba alikuwa tayari na zile desturi za Kimisri.
Sawa.
Katika mavazi na hata katika kuzungumza.
Sawa.
Kwa maana yeye alisikia Kiebrania, lakini ili kuwapima hakutaka kuzungumza Kiebrania. Wakawa anazungumza, kunakuwa na mkalimani. Kwa hiyo aliwapata zaidi, na ndipo mahali alipogundua kwamba wanahuzunikia dhambi yao, kwa sababu walikuwa wanasema, lakini yule ndugu yetu tuliyefanya nini?
Damu yake inatuma.
Tuliyemuuza, damu yake bado inaendelea kututafuna. Kwa hiyo hawakuweza kumtambua Yusufu kwa sababu ameshakuwa mtu mkubwa, mwenye cheo, na sasa walau hata angezungumza Kiebrania wangeshtuka kidogo, lakini hata Kiebrania hakijui, yeye anazungumza Kimisri. Lakini kumbe alikuwa anajua Kimisri na ni Kiebrania, ila alikuwa ametaka kuwapima kusikia wanasemaje.
Alafu ya Mirawa, mimi nafikiri hayo ni mawazo yangu. Nadhani Mungu kuna kitu alificha. Kwa sababu jamani, ndugu yako ambao tena mmekuwa wakubwa mpaka wakiniuza mimi ninatoka huko 17 wasinijue au nisiwajue, lakini wanaweza wakasema anafanana na Yusufu, lakini hayuti Yusufu menamefanane
Ana miaka 17.
Nyavifanani.
utatinteye. Sasa unajua nilijifunza kitabu sikikumbuki kwamba eti shetani alipokwenda kumjaribu Yesu, Yesu alimwangalia asielewe ni nani, anafikiri huyu rafiki ni ninaye mfahamu ambaye sio mgeni kwangu, ni nani huyu? Sasa jaribu la kwanza la chakula, ili mawe yawe chakula ale, Yesu anasema mtu haishi kwa chakula tu. Jaribu la pili la kusema malaika zake mikononi mwao wakushike usije ukajikwaa katika jiwe, Yesu anamwambia lakini imeandikwa, ukinisujudia kidogo ninakupa yote haya. Sasa linakuja wazo la Yesu kwamba nani aliyepewa yote haya dunia hapa ni shetani. Ndio anamwambia ondoka nyuma yangu shetani. Kwa hivyo walikutana katika majaribu bila hata Yesu alivalishwa ubinadamu kabisa asimwelewe. Kwa hivi Yusufu alipokuwa anakazana sana kuwafokea na kuwauliza maswali makali, hawakupewa mawazo ya kumtambua kwa haraka kwamba huyu ni Yusufu.
Baada ya msamaha.
Ehe.
Maana hapa mahali napo pananitia nguvu anaposema sasa familia hatimaye inafika Misri.
Sawa.
Hakuna siri zilizojificha katika familia.
Sawa.
Ndugu zake lazima wamekiri kumuuza Yusufu.
Ehe.
Walipoeleza kwa baba yao kwamba mwanawe aliyedhani ameuawa sasa alikuwa waziri mkuu wa Misri.
Sawa.
Sasa wakati wameficha siri zote, na baba yao kweli aligundua kwamba nani Yusufu kafanyaje? Kauawa.
Walimwambia.
Kauawa, angalia hata damu hizi hapa, manguo haya hapa ameraruliwa sijui na nini huko. Haya, sasa wanasema siri kangia fichuka tena kangiki ni sawa na kifo cha Yesu msalabani.
Amina.
Pamoja na kusema sisi tumefanya dhambi, lakini baada ya Yesu kuona kwamba sisi tumefanya dhambi na hakika hakuna mwingine atakaye kuja kutuokoa katika ulimwengu huu, akamwambia Baba, mimi naenda kukomboa wanadamu. Sasa hata Yusufu ameenda kukomboa nduguze, ameenda kukomboa ile familia, maana hata wale waliokuwa wamemuuza sasa wametekewa.
Wamekiri kwa midomo yao kwamba kweli tulikosea na sisi tumemkosea Mungu, ndio maana akaja duniani kutufia. Hivyo hapa katika somo hili la siku ya Alhamisi anasema Yusufu aliamini kwa uthabiti kwamba maisha yake yalikuwa sehemu ya mpango mkubwa wa Mungu kusaidia kuokoa ulimwengu.
Amina.
Miovu ya ndugu zake kuleta mema, kumsaidia Yusufu kusamehe.
Amina.
Msamaha ni kitu cha pekee sana. Haijalishi kwamba umeumizwa kiasi gani, lakini Yusufu katika kuumizwa kwake alitambua kusamehe hata kabla hawajaenda kumwambia tusamehe, lakini akatambua. Na sisi tutambue tu kusamehe, maana endapo Yesu alisulubishwa kwa ajili yetu, tutambue kwamba msamaha ni nafasi yetu kusamehe hata kabla sijaja kukuomba msamaha.
Asante. Naona
Kuna swali la Petro anamwambia Bwana, hata mara ngapi ndugu yangu akinikosea niweze kumsamehe? Tena akasema hata mara 7. Yesu anamwambia mimi sikuambii hata mara 7. Nasema 7 mara ngapi?
70
Mara 70. Lakini mtunzi wa lesoni katika mwongozo wa mwalimu anaonyesha sasa 7 mara 70 ni sawasawa na 400 na ngapi?
na 90.
490, ambayo inaonyesha kama miaka ambayo walikaa wapi? Walikaa utumwani miaka 400 na wanaondoka. Lakini katika miaka 400 unakuta tena na miaka mingine waliotembea tembea wapi? Huku njiani jangwani.
Jangwani.
Sasa tunasema hivi, kiwango cha kusamehe sasa ni kiasi gani?
Hakipo. Ni kusamehe tu, kusamehe tu, lakini hakuna kusema nimeshakusamehe juzi kwa hivi sasa basi.
Hakuna kiwango, imetosha.
Hakuna viwango.
Hakuna kiwango.
Kwa hiyo maana ya kusamehe sasa ni nini? Maana kama hakuna kiwango, tutafutie maana kwamba kusamehe sasa ni nini? Au ni ile nimekusamehe lakini sitasahau?
Unasahau. Na kusamehe lazima usamehe usahau.
Maana yake kiwango cha msamaha ni kile ambacho kinafika kusahau kosa alilolifanya mtu.
Ya.
Usilikumbuke ukasema wewe nimekusamehe juzi na leo umerudia hili hili. Unaposema hivyo, kwa maana hukuwa umesamehe vizuri, unakumbuka kile ambacho mtu amekifanya, unakiunganisha na kingine kipya, hata kama vinafanana.
Ya. Labda ni Mama Winnie.
Labda mimi niulize swali kwamba mtu amekukosea, umemsamehe, lakini baada ya kumsamehe, japo umeshalimaliza moyoni, lakini bado kumbukumbu yake inabaki.
Sawa.
Hivi hiyo ni dhambi? Bado kumbukumbu yake ya kile kitu ambacho unajua kuna makosa ambayo wakati mwingine mtu amekukosea lakini ukasahau, ukasamehe na kusahau.
Ndio.
Lakini nitoe tu mfano, mtu amefiwa labda na mtoto, halafu akajitokeza mtu akasema mimi ndio nimemuua, halafu baadaye akakuomba msamaha ukamsamehe.
Sawa.
Si kitu ambacho kinabaki akilini kwa sababu tayari kimejeruhi akili, kimejeruhi.
Ndio. Ndio.
Sasa ninasema umemsamehe, si kwamba una kinyongo naye, lakini bado kile kitu kimebaki akilini, ni dhambi?
Hapana. Kwa sababu yule, kwa mfano watu tunalingana. Inawezekana mimi na Ngoda miaka yetu tunalingana. Sasa wewe umemzaa Ngoda akafa kwa mtu aliyemuua. Ukiniona mimi uratia ula mwana wangu ekomiwe ekiringana na huyu. Halifutiki na sio umesamehe, sio dhambi. Dhambi ni kwamba ukimuona yule aliyemuua kila wakati huu nkatalima kurihija huu, basi hapo ndio inakuwa dhambi.
Sawa.
Dhambi inafananishwa na jeraha. Unapokuwa na jeraha lakini linapopona panabaki kovu.
Sawa.
Kwa hiyo dhambi Inapona na kovu linabaki, lakini mara nyingi kovu huwa likipona vizuri haliwezi tena kuendelea kuuma.
Sawa.
Inategemea kwamba ni kwa namna gani, lakini bado dhambi, mara nyingi dhambi yoyote ile inaleta jeraha, inalete dhambi huleta jeraha, lakini inapopona linabaki kovu ambalo huendelea.
Yeah. Yes.
Sasa huwezi ukashindwa kabisa kusahau kwamba aliyemuua mtoto wangu ni huyu, lakini ulishamsamehe. Imebaki ni nini? Ni kovu tu, kidonda kimeshapona kwa ajili ya ule msamaha wako.
Ambiwa Yesu tutakapomuona makovu yake ile misumari
Tamtambua atakapofanya.
ipo, haitafutika milele. Na wataulizwa watu kwamba iki hauteye, atasema ni marafiki zangu ndio walionifanya hivi, lakini si ameshawasamehe, sio kosa.
Nilisoma wakati fulani sehemu fulani inasema kwamba atubuye na kuungama dhambi amekwisha samehewa.
Sawa.
Sasa mimi nimekukosea, nikawa sijaja kutubu kuomba msamaha.
Sawa.
Je, wewe utakuwa umenisamehe?
Ndio ndivyo tunavyotakiwa hivyo. Mimi nikusamehe hata kabla hujaja kuniomba radhi. Sasa kama umenikosea tukiwa na hawa watu wote hawa, ukitaka kuja usije kwangu mwenyewe, useme kwamba jamani, wale watu wale wa kikundi namba 2 waitwe, niliwakosea, nilimkosea mwenyekiti pale, niombe radhi. Unaomba radhi kwetu sisi sote, lakini wakati huo sisi tutakuwa tumesha kusamehe na mwenyekiti amekusamehe, lakini ili na Mungu akusamehe, maana utakuja kuomba kwetu tu na sisi tunaweza tukakusamehe. Mira mrongwera titi mira bado hata mehewa niaba mira miti na msamehe ambu tena omba iti ni msamehe. Kwa hivyo unatakiwa uje utuombe radhi, alafu upige magoti kwa Mungu mwambie ni na kuomba unisamehe maana nimewakosea.
Je, nisipokuja alafu nikarudia tena kufanya kosa,
Kwetu usipokuja kwetu sisi tutakuwa tumekusamehe. Kanuni ni hili, tukusamehe.
nitakuja kurudia kosa tena?
Ukirudia kosa ni wewe, sisi tutakusamehe pia. Maana kusamehe si tumesema hakuna mwisho.